Baadhi ya wanahabari wanajua, kwa maana kwamba tayari tulikwisha watathmini Simba, tulishawaona uwezo wao mdogo sana kwetu. Kwa hiyo tulikuwa na kila sababu ya kutamba tulivyoweza, kwa sababu uwezo wa kuwafunga tulionao. Na ninadhani mmeona mpira tulioucheza. Angekuja mgeni hapa hii leo, anavyosikia wakijinasibu, labda amekuwa akiwasikia tu kwenye vyombo vya habari, akaambiwa nani Ruvu Shooting, nani Simba, angesema wale waliovaa blue Simba wale, kwa sababu tu ya wao wanavyojinasibu kwamba wanaweza. Sasa mtu mgeni asiyewajua angekuja kuangalia hii mechi leo akifikiria kweli kwamba Simba wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira, basi angesema Ruvu Shooting ndiyo Simba. Ni kikosi kipana wanasema, lakini asipokuwepo mchezaji mmoja wawili wanalia. Sasa waulize upana wa kikosi chao uko wapi? Wamepanuka wapi? Nyuma, mbele, pembeni, au ni wapi ambapo wamepanuka? Kikosi kipana kiko wapi? Wanasema wana mpira biriani. Unajua sisi Watanzania tukuzoea kula wala kupika biriani. Sasa mnajipa mambo makubwa ambayo Watanzania hawawezi kukipika wala kukila. Matokeo yake ndo haya hapa, watu wanaendesha mpaka wanashindwa kushikilia nguo viunoni. Hii leo watu hawalali, tayari wako katika shida na matatizo. Mimi niwaeleze Watanzania, Ruvu Shooting tunataka ubingwa msimu huu. Huyu ni bingwa mtetezi na ndiye huyo Watanzania wanampa upatu kwamba atakuwa bingwa, atakuwa bingwa, atakuwa bingwa. Lakini sasa mabingwa tunaokuja tayari tumeshamshughulikia bingwa wa mdomoni. Bingwa wa mdomoni kwa maana kwamba mnampa kile ambacho hastahiki kupewa. Ruvu Shooting tunadharaulika sana kwamba ni timu ndogo, ni timu ambayo haina uwezo, ni timu ambayo haiwezi kucheza na timu kama Simba. Lakini kwa kweli sisi ni vijana ambao tuna uwezo katika kucheza mpira. Na hii leo kuna maandiko katika Biblia, samahani, yanasema waheshimuni wazee, waheshimuni wazee kwa sababu kwao mwaweza kupata faraja. Sasa tumewaheshimu wale ni wazee mara mbili. Kwanza wapo katika ligi muda mrefu, kikosi chao kilianza zamani, lakini pia ukiwatazama kiumri wale waliokuwemo pale uwanjani na vijana wetu wale ni wazee sana. Kwa hiyo tumefanya heshima hiyo tukinukuu maandiko, tukijua maandiko yanasema nini, lakini isingekuwa hivyo hapa leo tulikuwa tunahesabu 3, 4, 5 ndizo tulikuwa tumeplani goli 5 kuwapiga hawa Simba, na ilikuwa inawezekana. Lakini nizungumzie tukio lililotokea pale golini. Ni tukio ambalo limetufedhehesha sana, tukio ambalo limetudhalilisha sana, ni tukio ambalo tunaomba bodi ya ligi TFF walifuatilie kwa kina, waone chimbuko lake ni lipi, nini kimesababisha ile hali itokee, wachukue hatua. Kuna mtu anaitwa Morrison. Morrison yeye kazi yake ni kutafuta penalty, na wasipomwangalia tunaweza tukajikuta tunakuwa katika matatizo. Angalia mpira ulipigwa huko huku 18, kama mliangalia vizuri, yule mchezaji wao alipiga mpira akaukosea, yeye yuko kule kaanguka tayari, mpira huko huko tayari kaanguka na anadai penati. Kwa hiyo Morrison ni mtu wa kudai penati, anatafuta penati kwa nguvu. Pale alikuwa anatafuta penati na amesababisha kijana wetu amepewa red card ambayo nadhani haikuwa sahihi. Nadhani haikuwa sahihi. Kwa hiyo walifuatilie hili ili tupate undani wake. Leo mimi nimalize kwa kusema kwamba tuliahidi kupapasa na kukung'uta. Tayari tumepapasa, tumekung'uta. Noto imewazuia watu waliozoea kula biriani ambayo Watanzania wakozoea kuipika wala kuila. Matokeo yake wameendesha na sasa wanapishana pale sehemu. Asanteni sana.